Tuchukue hiyo taarifa manake ulimwengu wa riadha swa shirikisho la riadha nchini kupitia kwa rais wa shirikisho Jackson Tuwei amezungumzia kifo cha mwanariadha Agnes Tirop. Manake ulimwengu nchi nzima imegubikwa na sintofahamu, biwi la simanzi limetanda kuhusiana baada ya kifo cha mwanariadha. Tusikie kauli ya mwenyekiti wa rais Jackson Tuwei azungumziaje hali ya wanariadha nchini na pia kifo cha mwanariadha huyo.
Athletics Kenya applaud President Uhuru Kenyatta for giving his directive to speed up investigations and resolution of the circumstances surrounding the heinous murder of world 10,000 bronze medalist Agnes Tirop, which occurred yesterday, the day before yesterday, at their Iten home in Elgeyo Marakwet County. We are confident the relevant agencies are working round the clock to ensure speedy justice to the family and friends who have been left emotionally scared by the demise of someone they depended on for financial and psychological support. As a federation and in our individual capacities, we once more condemn this atrocious murder in the highest possible terms. Nothing justifies taking the life of another person. Albeit the circumstances leading to this incident remain unclear, this was a death that was quite unnecessary.
Naam, somo ni kauli ya rais wa shirikisho la riadha nchini na pia baadhi alizungumza na wanariadha, kwa hivyo tutasubiri subiri kauli zao au sio?
Kauli zao
Maanake ni pigo.
ni pigo. Alianza Rais Uhuru Kenyatta jana pia sema uchunguzi ufanywe kwa kina, na Hasani, wajua binadamu usemaje, ona kama wewe una mzigo ukizungumza tu hata kidogo utakuwa umepunguza.
Naam. Naam, ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri tunasubiri kujua wanariadha wamemwambia nini Bahaji, lakini nafikiri naomba Hasani, unapokuwa na tatizo ama mzigo wote, fungua roho, ndio unaanza yale matibabu. Kwa hiyo natarajia wanariadha wataanza, ni kama tunaumia ndani kwa ndani, umeelewa? Sasa kifo kinaanza kufichua.
Somo huku tukisubiri hiyo taarifa kwanza, uki tathmini yako tu, sio wanariadha peke yake, hata wanasoka.
Naam.
Haya ni mambo wanapitia, wana michezo kwa jumla, ni mambo wanapitia. Kwa hivyo pengine muda umewadia kwa mashirikisho yetu FKF, AK, boxing ile
Naam. Knock zile swimming
watafute hao majamaa bwana wa saikolojia wazungumze nao wachezaji. Ama unaona
na Hasani umesema jambo zuri sana manake, na nakumbuka nikizungumza na Barnaba Korir, wajua aliniambiaje wakiwa Tokyo ile, unaona kama siku tatu nne za mwanzoni Kenya ilikuwa haijashinda medali yoyote. Aliniambia wale watoto wadogo wanariadha waliogopa kuchungulia mitandao, Wakenya walikuwa wanasubiri matusi
kulikuwa na minong'ono, hata sisi tulikuwa na minong'ono, hii timu haijajiandaa vizuri, kwani hawajalipwa.
bas, unaona bas, na wakaja wakapoteza nafikiri steeplechase.
Naam.
Kisaikolojia walitatizika pamoja na makocha wenyewe. Kwa hiyo walivyosema, nafikiri ni wiki jana tumekuwa na ile inaitwaje mental awareness na masuala kama haya Hasani. Kwa hiyo nafikiri maisha watu wanatatizika, lakini ukimwona mwanariadha tuseme Eliud Kipchoge anashinda Ineos, anashinda World Marathon na nini, Hasani unamwona ni kama mtu malaika, hana shida yoyote. Hali si nzuri.
Somo. Wajua watu wasema kwamba mvaa kiatu anajua panapobana. Tusikie kauli za wanariadha wanasemaje kuhusiana na kifo cha Agnes Tirop mwenzao, na pia hali jinsi mambo yalivyo, ni yapi pengine ambayo wangependa yatiliwe maanani na mashirikisho. Hii hapa kauli ya wanariadha wa humu nchini.
Nipo naye Bwana Paul Mutui ambaye yeye ni mshauri mkuu katika, tena ni naibu katika ile afisi ya rais wa shirikisho la riadha hapa nchini Kenya. Nataka utuelezee kwanza wewe kisa hiki cha Tirop ulikipokea vipi, na unaona visa vinaongezeka vya wanariadha kufariki na wengine visa kama hivyo?
Basi kama vile wasikilizaji mumesikia, jina langu ni Paul Mutui, mimi ndiye Senior Vice President Athletics Kenya na the Director of Competitions. Kusema vile nilikuwa namjua huyu msichana kama mwanariadha shupavu sana ambaye alikuwa very committed na Kukimbia kwa sababu kama vile mulisikia amewahi kushinda World Cross Country Championship na tena akachukua fedha katika mashindano ya Tokyo Olympics. Na kwa vile sasa imefanyika namna hiyo, ile kama riadha tungefanya na kwa niaba ya President wa Athletics Kenya, ningependa kutoa rambirambi zangu na za wanariadha wote, ile tunaita athletic fraternity, kwa hiyo kisa ambacho tunasikitika sana kwa vile kilitokea, na tungependa tulaumu vyovyote vile hii kifo kilitokea, kwa sababu kama vile tumesikia sio kwa mambo ya kutoka kwa Mungu, ni kwa sababu ya mtu ambaye hatujui ako namna gani. Kwa hivyo tungependa kutuma rambirambi zetu kwa familia ya Tirop na kwa wale wote marafiki na wanariadha ambao walikuwa wakishirikiana na yeye, na tena tuseme Mungu atalipisha hiyo kitendo cha unyama namna hiyo.
Asante. Naam, na kama utakumbuka tunaye bingwa wetu mtajika wa dunia wa mwaka 2008 katika mashindano ya Olimpiki Wilfred Bungei ametamba sana katika kitengo cha mbio za mita 800, na mwaka 2012 alijitokeza akiwaambia Wakenya kwamba alikuwa na tatizo yeye la utumiaji wa pombe kupita maelezo. Ilikuwa ni uraibu kwake ukawa umemkwamisha kweli kweli, licha ya kwamba alikuwa na riadha na safari iliyofana. Wakati huo wengine walimuingilia wakamwambia, kwa nini unachafua jina lako wakati wewe ulikuwa bingwa? Lakini alisema anatoa ushauri kwa Wakenya kwa sababu baadhi ya wenzake pia nao labda wanapitia njia kama yake. Je, unaona swala kama lile huenda likawa limejitokeza katika wakati kama huu Agnes Tirop na kocha wake?
Asante sana Bachi. Nafikiri ukisema hilo swali ni kwamba tumeona kwamba wanariadha wengi ama wanamichezo wengi ambao wanapitia changamoto sana sana hawataki kujitokeza, sababu wanaona kwamba mimi nimeitengeneza jina, niko na shida, lakini sitaki kusema, na inaelekea mahali ambapo sio pazuri. Sababu nakumbuka wakati kwa vile umesema kwamba mwaka wa 2012 nilikuwa na shida ya mwaka moja na nusu, lakini wakati nilipojitokeza watu wengi waliona kwamba kwa nini unaharibu jina, lakini mimi nilijitokeza sababu nilikuwa nataka usaidizi kwa wale watu ambao wanapitia shida kama langu ambayo nilikuwa napitia. Ndio tunasema kwamba ukiangalia maneno ambayo yamepitia, labda kama Agnes Tirop angesema kwamba kuna shida ambayo anapitia, then bila shaka labda hiyo tungeweza kuzuia. So tunasema kwamba kwa mwanariadha yeyote yule akipata akiwa na shida yote ajitokeze na aseme, sababu tunashukuru Athletics Kenya vile wamesema kwamba sisi tuko tayari tusikize kila mwanariadha ambaye ako na shida yoyote, lazima hajitokeze, na ofisi niko na hakika kwamba iko wazi ili waweze kuongea na hawa.
Baadhi ya wanariadha hawa wakina dada, unaona wao makocha wao ndio bwana zao vile vile. Je, unaona hili pia linawazuia wao wanapotaka kujitokeza kwa ulimwengu kwamba tuna shida mimi na bwana wangu, anaona naweza kuharibu kazi upande ule kama mkufunzi. Hilo unaona linakwaza na linaweza likashughulikiwa vipi?
Tunajua kwamba wanariadha wengi hasa kwa wake, tunajua kwamba wengi wanakochiwa na their spouses ama mabwana zao. Tuko na success stories ambayo zimetokea, na lazima tu wao wanariadha kama kuna shida yoyote ambayo iko kwa familia lazima wajitokeze. Mtu asiangalie tu ya kwamba siwezi kujitokeza sababu bwana yangu ni kocha wangu, sita perform. Sababu tunajua kwamba katika nchi tuko na coaches wengi, sio lazima tu awe your spouse, lakini pia kama ni lazima hapaki akiwa your spouse, lazima tu wa separate ile ambayo tunasema ya kwamba kikazi na wakiwa familia na wakiongea, then bila shaka, sababu success ya huyo athlete pia itakuja kwa yule bwana wake. So lazima tuangalie na lazima wao ile tu chenye nasema ni kwamba lazima wajitokeze waseme tuko na shida. Unajua wakipata psychologist ama mtu ambaye atasikiza, then bila shaka lazima watafute namna ingine ya kufikia kwa huyo mzee na aeleze kwamba unajua nini, pea nafasi bibi yako afanye kazi ambaye inatakikana afanye. Yeah.
Na tuje hapo hapo, visa vya wanariadha vimeongezeka. Tumeona Samuel Wanjiru wakati huo, sasa Agnes Tirop, na vimekuwepo na visa vingine viwili vitatu. Je, ni kwa nini wanariadha haswa ndio wanapatikana na masaibu haya, kujitoa hai, kufanya nini? Kwa nini vinaongezeka? Inatia hofu.
Nafikiria kwamba hili shida halipo tu kwa wanariadha peke yake, lakini pia kwa wanamichezo wengi ambao wanapitia changamoto hili. Unajua kuna ile kitu ambayo tunasema kwamba ukiwa mwanariadha ambaye umekimbia kwa kiwango cha juu, handling kitu kile tunasema ku handle fame haikuangi rahisi vile. Unapata mtu akipata shida kidogo anaona ya kwamba labda mimi nichingize kwa pombe, labda itoe zile shida ambayo niko nazo, lakini tunasema kwamba pombe haiwezi kuletea raha yeyote ile, na ni lazima sababu nafikiria nakumbuka ya kwamba wakati hili tendo la Samuel Wanjiru ilipotokea, mimi mwenyewe nilisema ya kwamba kama kungekuwa na watu ambao labda wangeona ya kwamba huyu jamaa ako na shida, niko na hakika kwamba Wanjiru bado angekuwa na sisi. Sababu kama mimi, kama ingekuwa familia ambao waliona niko na shida na wakasema kwamba lazima huingie katika ile treatment center, singekuwa hapa kwa leo. Niko na hakika kwamba chochote ambaye ilifanyika kwangu wakati huo ni kitu ambaye labda rafiki yangu Samuel Wanjiru alikuwa anapitia, lakini sababu labda hakupata mtu ambaye aliona ya kwamba alikuwa na shida, then ndio unapata tulipata ile shida ambayo tulipata. Na pia kwa wanariadha, ile kitu ambayo inamuumiza kama Wilfred Bungei, wanariadha wetu, ni kwamba ujitokeze. Kama kuna shida yoyote usiogope kuongea, sababu ukiongea ndio utapata matibabu.
Na mwisho kabisa unazungumziaje kwa wanariadha wengine, unawapatia ushauri gani? Na je, unaona serikali sasa nayo inastahili kujitokeza kumpatia, kwa sababu ni kama shujaa pia hapa nchini Kenya, Tirop?
Bila shaka nafikiria kwamba hivi karibuni tukisherehekea siku ya Mashujaa Day, lazima tukumbuke kama nchi ya kwamba Agnes Tirop alikuwa shujaa moja, future yake ilikuwa mzuri, ingekuwa vizuri zaidi, lakini lazima tukumbuke kama nchi, especially wakati huu ambapo tutakuwa tunasherehekea Mashujaa Day.
Naam. Haya, huyo ni bingwa mwaka 2008 katika mashindano ya Olimpiki Wilfred Bungei akitoa pia tathmini yake. Na mwenyekiti wa riadha katika kaunti ya Nairobi Barnabas Korir ameelezea kwamba siku ya Jumatatu kabla tukio hilo ambalo litafuata siku ya Jumanne, alizungumza na Agnes Tirop na wala hakuwa na malalamishi yoyote wala hakumueleza kwamba alikuwa na shida yoyote. Walizungumza tu masuala ya kawaida, naye pia ameshangazwa na tukio hili.
On Monday, there were some issues we wanted to discuss with her, and I called her on Monday in the morning. And you could not even notice there was anything. She was her usual self. She talked very nicely. We discussed about the performance in the last event, and she gave me the information that I needed as a result of our discussion. You could not notice there was anything in our discussion, and it was really unfortunate and saddening that when we got the information yesterday, what had happened. But considering the discussion we had on Monday, I could not even tell there was any issue.
Naam, Agnes Tirop hakika alikuwa ni mwanariadha ambaye ameiweka jina la Kenya katika ramani ya kimataifa, mshikiliaji wa rekodi mbio zile za mita 10,000 ama ukipenda kilomita 10, pia mshindi wa shaba mara mbili katika mashindano ya dunia ya riadha. Kifo chake kimekuja ghafla katika hali ambayo imewaacha wanariadha wenzake wa kina dada kwa uchungu mkubwa, lakini ndivyo ilivyo, kila mtu anatoa sehemu yake, wengine wakisema swala la umaarufu, swala la mapenzi na ndoa, na pia swala hili limehusishwa kwamba mkufunzi tena akiwa bado ni mume wake, ni mambo ambayo wakati mwingine huvuruga karia masafari ya wanamichezo. Mengi zaidi tutafahamishwa baada ya uchunguzi kukamilika, lakini hata hivyo nikiripotia Zilizala Viwanjani kutoka hapa Riadha House, mimi naitwa Ahmed Bahajj.